Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo na karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Habari za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni habari za kusikitisha. Kulingana na kenyans.co.ke kwa ukurasa wa rasmi wa mtandao wa X ni kwamba several police officers injured after an IED attack along Daadab Hagadera Road in Garissa County. Naam, mtazamaji, shambulizi hili limeweza kusikitisha wengi katika mitandao ya kijamii. Hii ni kutokana na tukio hili kutokea hivi sasa ambapo haijaweza kubainika ni maafisa wangapi ambao wameweza kuiaga dunia, huku na wale ambao ni maafisa wangapi ambao wameweza kupata majeraha baada ya gari lao walilokuwa wakilitumia kwa kusafiria kukanyaga kilipuzi. Ila kwa taarifa zingine hapo baadaye tutaweza kukuletea, ila ni vyema uweze kusubscribe, like, comment na kushare. Na mtazamaji, iwapo mara ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema uweze kutupa support kwa kusubscribe. Naam, mtazamaji, kenyans.co.ke, kama unavyozidi kutizama katika skrini yako ni kwamba several police officers injured after an IED attack along Daadab Hagadera Road in Garissa. Ila sisi hapa tungependa kuwatakia maafisa wa polisi afueni ya haraka baada ya gari walilokuwa wakisafiria kukanyaga kilipuzi.